Mtalii mmoja katika taifa la Uganda ameripotiwa kufariki dunia akiwa katika mbuga za wanyama, na hiyo ni mara baada ya kushambuliwa na tembo aliyowavamia walipokuwa katika mbuga. Mtalii huyo raia wa Saudi Arabia, inaelezwa kuwa alikuwa pamoja na wenzake katika mbuga ya Murchison Falls National Park, na walikuwa wakikatiza kuelekea katika mji wa Arua uliopo katika taifa la Uganda, na wakiwa bado katika mbuga hiyo walisimama kwa ajili ya kujipumzisha kidogo hivi, na ndipo alipotokea tembo huyo. Inadaiwa kwamba kuibuka kwa tembo huyo kulizua tafrani kubwa iliyowafanya kila mmoja kupita njia yake kuokoa maisha yake, na ndipo ambapo tembo huyo alipoamua kumvamia kijana huyo kisha kumshambulia hadi kupoteza maisha. Mkasa umeripotiwa kutokea siku ya Jumanne wiki hii majira ya usiku, na habari zake kusambaa siku ya Jumatano mapema. Mamlaka za hifadhi na wanyamapori katika taifa la Uganda zimesema kwamba zinaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ili kubaini hasa chanzo cha mkasa huo. Mamlaka hizo zimesema kwamba zinaendelea kuchukua tahadhari za juu zaidi ili kuhakikisha usalama wa wale wote ambao wanafika katika mbuga hizo wanatoka wakiwa salama. Visa vya wanyama kuwavamia watalii katika mbuga za wanyama katika taifa la Uganda zimedaiwa kuripotiwa mara kadhaa. Mimi ni Harith Jahar.